Mambo ni haje, mambo ni gani? Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Unaposikia tuliondoka kanisani lakini hatujamwacha Mwenyezi Mungu, amini hiyo ni kweli. Unaweza ukawa unashiriki ibadani kila siku lakini ndani yako kawa huna imani. Hii ni Alobo Vibes TV. Siku ya leo nipo na mtumishi Majaliwa. Karibu sana mtumishi.
Ya, imeshakaribia, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Yeah.
Mama mwingine anasemaje?
Ah, Mungu anabariki tu.
Okay, ni moja kati ya jioni bomba. Ana tunaelewa mtumishi, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea huko mtaani, nami ni kupitia Alobo Vibes TV siku ya leo kwenye exclusive bomba leo watu wanaenda kujua madini fulani ambayo walikuwa hawajui, na kama walikuwa wanayajua walikuwa wanayasikia kwa mbali, lakini hawakuwahi kupata uhakika, hawakuwahi kusikia wewe mwenyewe ukikiri hayo mambo.
Yeah.
Okay, naamini siku ya leo utanipa ushirika mkubwa sana, utaonesha ushirikiano mzuri naamini.
Oh, hamna shida bro. Yeah.
Poa. Tuanze kwanza na elimu. Sawa.
Ndio.
Vipi kuhusu elimu upande wako?
Elimu tunapambana pambana tu hivyo hivyo.
Right.
Elimu tunapambana pambana tu kidogo kidogo.
Okay. Right. Bado upo shule?
Bado nipo shule lakini tunapambana tu taratibu taratibu tu.
Okay.
Lakini nipo shule.
Okay. Wakati ambao mtumishi ulikuwa unafanya kazi pale True Music, ulikuwa umeacha shule?
Ndio, nilikuwa nimeacha shule kweli.
Ulikuwa umeacha. Right. Okay. Lakini sasa hivi baada ya kumrudia Mwenyezi Mungu umeamua na shule pia urudi.
Ya, baada ya kurudia Mungu nimeamua nirudi na shule. Nirudie pia na shule pia nirudie.
Okay. Okay. Mtumishi, ningetamani kujua sawa, kipi ambacho kilikupelekea kuokoka? Mimi naomba nipe story kwa ufupi, hata kwa dakika 3 au dakika 5.
Fresh in short, mimi nitaongea tu in short kidogo maana kitu cha kunipelekea mimi kuokoka nimeshaongea kwenye TV nyingi, kwenye media nyingi, hata media hii hapa pia nishaongea.
Right. Okay. Right.
Labda kwa wale ambao walikuwa wapo online kipindi kile, inatakiwa wapate taarifa leo.
Mhm. Okay.
Ya mimi hadi ifike hatua ya kuokoka, ni yani tuongee tu kuokoka ni kama ni neema ambayo nimepewa.
Mhm. Okay.
Maana kuokoka kwangu kulitokana na uponyaji. Mimi bila kupigwa ugonjwa huu, labda ingekuwa ni vigumu mimi kuokoka.
Mhm. Right.
Lakini ugonjwa huu ndio ulikuwa ni njia ya kunileta mimi kwenye njia ya wokovu.
Okay.
Maana magonjwa haya yalinipelekea kuona kifo.
Mhm.
Yani kama niliacha mnani kaburi hivi nikanani. Yani magonjwa haya yalikuwa yakinipelekea kwenda kufariki.
Right. Okay.
Na baada ya magonjwa kunipelekea kwenda kufariki, nilipokwenda kuombewa nikapata uponyaji.
Mhm. Right.
Na nilipokuja kupata uponyaji nikawa napewa neno la Mungu, neno la Mungu likajenga kitu ndani yangu.
Okay. Mhm.
Nikaja kugundua ya dunia mengi ni ubatili.
Right.
Tunatenda mambo ya dunia lakini ni mambo ya ubatili tu.
Okay.
Na watu wa dunia wengi wao wanafungwa macho.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilivyopata ile neema kwenda kuhubiriwa, ya kwenda kunani kupata wokovu kwa Mungu na kupewa yale maneno ya Mungu yakakaa ndani yangu.
Right. Okay.
Nikuja kugundua ni mengi ambayo tunakwenda kuyatenda vijana.
Okay.
Hao ni mengi ambayo tunakwenda kuyatenda kwa ulimwengu ambako kinyume na Mungu.
Right. Okay.
Yeah, maana mimi kabla mimi naishi kwa dunia hii ambayo tunaishi.
Okay.
Kipindi mimi naishi kwa dunia ambayo tunaishi nilikuwa na imani ndogo ya kuamini kuwa Mungu yupo.
Right. Okay.
Yeah, lakini nilipofanywa kuwa mtoto wa dunia ile, maana najua hapo unanielewa, dunia ile, dunia ya wateua, dunia ya Mungu.
Yes. Okay.
Nimekuja kufunguliwa macho nikaja kuelewa kweli kumbe Mungu yupo. Na baada ya Mungu kuniponya mimi, yani madaktari wengi wa dunia hii kushindwa kunitibu magonjwa ambayo nilikuwa naumwa.
Okay. Okay. Right.
Ni madaktari hao wa nani ambao wanatumia madawa ya kienyeji na wengine ambao wanatumia madawa ya kawaida ambao walishindwa kuniponya.
Okay.
Akaja kuniponya jemedari mwenyewe Mungu.
Okay.
Nikuja kugundua kumbe Mungu yupo.
Okay.
Ndio.
Mhm.
Na hapo ndipo nilipoamua nikaona hapana.
Right.
Bora tu nirudi tu mikononi mwa Mungu.
Okay.
Yeah.
Mtaani kumekuwa kuna maneno mengi, kila mtu amekuwa na jambo lake, kila mtu amekuwa na tafsiri yake. Sawa.
Ndio.
Zaidi sana kisa kilichosababisha magonjwa ya mtumishi Majaliwa, kila mtu anakuwa na judgment yake. Timu fulani bwana walimfanyia hivi pale alipokuwa anafanyizia kazi before ndo alimsababishia nini. Labda ukweli uko wapi?
Yeah, bro, mimi cha kuongea tu hapo ukweli mimi unajua kuficha ni vibaya.
Mhm. Right.
Bora mtu anaongea ukweli, maana kipindi hichi mimi ni mtu ambaye ukweli naweka kitu kweli mbele yangu.
Okay. Yeah.
Kwa nimeshakuwa mtu tofauti na vile nilivyokuwa.
Okay.
Hapa hata uniambie nini hapa nitakwambia kitu ukweli.
Right.
Ya, mimi ukweli wa magonjwa yangu ulikuwa unapelekeshwa na vitu kani vitatu au vinne.
Okay.
Yaani kitu ambacho kilikuwa kinapelekesha magonjwa yangu ilikuwa ni vitu vya dunia hii.
Right. Ya dunia hii, right.
Vitu vya mikono ya watu.
Okay.
Kulikuwa na vitu vya mikono yangu mimi mwenyewe kujitakia na vitu vya vinywaji ambavyo tunakwenda kuvitumia tumia.
Okay. Right.
Nafikiri ndio vitu vitatu ambavyo vilikuwa vinapelekea magonjwa yangu hadi kutaka kunipelekea mimi nikufa.
Okay.
Mikono ya wanadamu wa dunia hii, Mikono ambayo mwenyewe nimejitafutia mimi mwenyewe kifo.
Mhm. Right.
Na njia ambayo nimekwenda kutumia kwa vinywaji na vya kuvuta ndio itanipelekea mimi kukufa.
Okay.
Yeah.
Unapokuwa unatuambia labda ni njia tatu ambazo zilisababisha magonjwa ambayo ulikuwa unaugua, sawa? Hapo umedai kuwa ni njia ya walimwengu, njia nyingine ambayo ulijitafutia mwenyewe, lakini pia kuna aina fulani ya vinywaji au vileo ambavyo ulikuwa unavitumia nini?
Vinywaji na vile midarati yani.
Yes, okay, mihadarati.
Yeah.
Poa. Naomba utuweke wazi, sawa?
Yeah.
Maana kuna story ambazo zipo mtaani, kuna wale ambao wanadisi kuwa kuna sehemu ambayo mlienda kama record label kwenda kutafuta nini mambo yale, maana sanaa ina mambo mengi sana, kwenda kutafuta upepo nini ili mkija mje na moto afu msije mkazima.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Hii iko poa pia.
Yeah. Ngoja kwa nitetea hapo ku record label, japokuwa mimi nimeshakuwa tofauti na wale.
Right.
Kwa yani kwenye kundi yetu record label kile kipindi niko kule.
Okay.
Tulikuwa tukiishi kwenye maisha ya kila mtu, kwa tulikuwa tunaishi kwenye maisha ya upendo, lakini kila mtu alikuwa ni kivyake. Kwa hiyo kwenye maisha kila mtu atafuta maisha yake ya baadaye.
Okay. Right.
Kwa hiyo mimi nikija kuongea eti tunataka record label kwenda kutafuta kitu, nitakuwa naongea uongo.
Okay.
Kweli, yani nitakuwa mimi naongea uongo. Acha mimi niongee ukweli wangu mimi kama mimi ninavyojua.
Mhm. Right.
Mimi vya kwangu ninajitafutia mimi mwenyewe.
Mhm.
Nilikuwa najitafutia vyangu mimi mwenyewe, natembea njia yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Kwa kama kuna mwingine ambaye alikuwa anatembea vyake kule labda, lakini mimi na imani mimi nilikuwa nikitembea vyangu mimi mwenyewe.
Okay, ulikuwa unatembelea masuala ya ushirikina au ni aje?
Unajua bro, tuongee tu kweli, tuongee tu kweli.
Yes. Yeah, ukweli unamweka mtu kuwa huru.
Ukweli unamweka mtu huru yani.
Okay.
Bro, mambo ya dunia haya, hii dunia ambayo tunaishi.
Mhm.
Kwani dunia ambayo kila mtu anawania kuwa namba moja.
Okay.
Alafu mambo ya dunia hii, ukifanya kitu chochote ambacho kiko chini, yani chipo out na unani, chipo out na utukufu wa Mungu.
Mhm. Okay.
Kipo, yani ni kitu cha utukufu wa shetani, afu kikawa on trending namba moja.
Right.
Hiyo kitu mnaoshirikiana ndani yake ukatae ukubali.
Okay.
Ina maana mimi kipindi mimi naongea tu kweli, maana mimi nataka ushuhuda wangu mimi wa mahubiri kwa mwingine mtu ambaye anataka kufanya vitu kama hivi.
Kufanya hicho kitu, right.
Yeah, mimi kuongea ukweli bro, mimi kuongea ukweli.
Yes. Ila jifunze kupitia wewe. Mhm.
Madawa mimi niliendaka kutafuta madawa.
Okay. Kwa waganga wa kienyeji.
Nitakudanganya, ilikuwa niko tu mkweli. Kwa waganga wa kienyeji niliendaka nikatafuta madawa.
Okay.
Lakini nilikuwa nimefungwa macho tu kwenda kutafuta dawa nini.
Mhm.
Imagine mtu anatafuta dawa, mimi natafuta dawa kwa mganga.
Mhm.
Mganga mwenyewe na ananipatia dawa ya kuvuma lakini mwenyewe havumi.
Avume, right.
Natafuta dawa ya kupata hela kwa mganga, mganga mwenyewe hana hela.
Okay. Okay.
Yeye mwenyewe ananiomba nimpatie 100,000 ili anipatie dawa kupata mamilioni. Hicho kitu kweli kinaingia.
Mamilioni, right.
Hapo inamaanisha nilikwenda kujiua mimi mwenyewe kwa mganga, kwenda kujiambatanisha na maagano ya shetani bila mimi mwenyewe kujua.
Okay. Okay. Right.
Inamaanisha mimi mwenyewe nilikuwa nimesha, kabla wanadamu hawajatia vitu kwenye mwili wangu mwenyewe kwa nilikuwa nimeshajiua.
Ushajua
Wanadamu nao wakataka waje kuniua kupitia tena mapombe yangu, ndio kataka ije kuniua ua ua ua.
kila zaidi. Right.
Lakini nikapata kale kanehema kale, Mungu akanipa kale kanehema.
Mhm.
Kipindi nakwenda kumkiri, kwenda kuungama kila kitu, nilipataka neema kupumua tena.
Yeah.
Lakini mimi nilikuwa nimeshakuwa RIP na RIP ilikuwa ni halali wangu, mimi kukufa ilikuwa ni halali yangu.
Okay. Right.
Sasa Mungu aliponipatia ile neema, ndo nikafunguliwa macho ya kuona.
Okay.
Na nilivyofunguliwa macho nikaona.
Okay.
Kwa bro, namshukuru kuniita hapa Alobo Vibe TV leo. Leo nitaambia vijana wengi vitu vingi, nitawashauria vitu vingi vya kufanya.
Shukran sana.
Na nitaongea mengi.
Asante sana. Shukran.
Mimi nilikuwa kifanya vitu vingi nilitaka kufanya, ni vya mambo ya uchawi, nilitembea mimi ya uchawi kwenda kuchukua chukua madawa ya kuvuma ya nyota, kunyang'anya nyota.
Okay. Right.
Lakini vyote kumbe ni ubatili tu. Nilikwenda kutumia ya mapombe, mashisha.
Yes. Okay. Right.
Pombe, shisha, ginipendo. Kipindi mimi naenda kutibiwa, napimwa huku kunani kwenye TV.
Yes.
Wakanipima hivi kwa angalau tumbo yangu bro. Tumbo yangu ilikuwa ni kama tumbo ya nia ya kidudu, haina tumbo ya mwanadamu.
Okay.
Tumbo yote tumbo tumbo ndani ya tumbo mshakatika. Yani abukaika, yani avukai hata kenya ina. Afu kuna nako huku kwenye mapafu nako mioshi, kifua, madonda kifua, yani mwili wangu una afya tena ndani.
Yes. Ulikuwa ushaharibika sana. Okay.
Lakini kija kuimagine tulikuwa tukitumia, nilikuwa nikitumia kipindi kile kama kujionyesha kama na hela au brand kwa watu, lakini kumbe mimi mwenyewe najiua.
Right. Okay.
Kipindi kuja kugundua kama vitu ni ubatili, kipindi mimi naumwa ile hatari napelekwa kwa hospitali na kwenda kukata roho.
Mm. Okay.
Ambao walikuwa kinishabikia mashabiki wangu, kuna wanawake ambao wakutaka bombani, napelekwa kwenye bodaboda hivi.
Mhm.
Na walikuwa kinishabikia wanawake nikipanda wao wanishabikia, oh mama wewe tutamunu wewe wimbo.
Right. Mhm.
Lakini kipindi napelekwa kwa hospitali niko napelekwa mahututi hivi.
Okay.
Byabo bitocha tocha rangi bayaka. Unaona ndio maneno walikuwa kiongea niko.
Right. Okay.
Ina maana wanakupenda ungali hai.
Right.
Ukifika kwenye majanga wanakutupililia.
Wanakuacha. Yes.
Nikawa ya dunia yote ni ubatili, achana achane nayo.
Right.
Yeah.
Okay.
Ndio hivyo bro.
Wow.
Lakini ti kwa vya madawa kweli nilienda kuchukua madawa. Na hapo kupotea madawa kuna vingi tu, wanadamu ndio tunakwenda kupotelea hapo hapo.
Mhm. Okay.
Madawa nilienda kuchukua madawa na mapombe nilikunywa na wanadamu pia walikuwa wanaenda kuni.
Okay. Right.
Ukiokoka unakaribisha vita.
Mhm. Alright.
Kwa ulimwengu ya kidunia navyo ukifanyikiwa unakaribisha vita, ndio dunia ilivyo.
Yes, sir.
Lakini bora uokoke na ukaribishe vita huko kwa Mungu, maana huku kuna kinga iliyo bora, iliyo imara tena.
Okay. Upo salama milele.
Yeah. Ndio hivyo.
Alright. Na mtumishi, baada ya kuokoka, sawa?
Ndio.
Uliwahi kudai kuwa haukuwahi kuwa na imani na Mwenyezi Mungu, haukuwahi kuamini kama Mungu yupo, sawa?
Okay. Hawe, ya niwe mkweli nilikuwa nashindwa kuamini.
Kwa safari ya kwanza, sawa, wanakuombea pale, mambo ambayo yapo ndani yako yatoke, 1 2 3 hivi na hivi na hivi. Ulianzaje kupata imani?
Unajua bro, mimi kipindi niko kwenye dunia hii ambayo hii dunia, nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa na imani ndogo ya kuamini Mungu kama yupo.
Right. Okay.
Yaani kwa mtu ambaye nilikuwa ni imani ndogo, nilikuwa nikiamini ushirikina kuliko mambo ya Mungu.
Okay.
Maana nilikuwa nashindwa kuamini kuwa kwa kulitaja tu jina tu, pepo toka na kuamuru toka.
Right.
Na pepo inatoka.
Yes, sir.
Niko kitu kilikuwa kinani pepo nilikuwa naamini kweli watu wa Mungu wana mamlaka tu ya kutoa pepo, lakini na kuombea malaria toka, nilikuwa nashindwa.
Okay.
Kwa hiyo imani nilikuwa nakaa ni imani ya uongo, hiyo imani hapana.
Right.
Lakini
Lakini right now unaamini mtu akiombewa, sawa, anaweza akaombewa na malaria akatoweka ndani yake?
bro, daktari mkuu wa madaktari ni Mungu.
Mungu pekee.
Hata kidonda, hata ukiwa na kidonda hata mkononi hivi bila kutia rifade nini, kwa maombi tu na imani yako kidonda kina nani ya kupona.
Yeah. Okay. Asilimia kubwa za kupona.
Kina kubwa ya kupona, tena 100 kwa 100, sio kubwa, 100 kwa 100 ya kupona.
Okay.
Mimi kipindi nakwenda kuombewa pale, napelekwa pale.
Right.
Unajua mimi mwenyewe nilikuwa nisha akili yenyewe nayo inatumika kidogo. Unajua kuna akili ile ya dunia hii na ile nyingine akili ambayo Mungu akitupatia. Maana ile akili ambayo Mungu alikuja akatupatia tunaka tena nayo wanadamu tumesha ile akili tumeshitia out.
Okay.
Wachache ndio wanabaki ile akili.
Right.
Kipindi mimi nakwenda kukaribia kudedi, ile akili ilinijia ya mnipeleke tu kwenye maombi ndio nikaungama. Yaani kuongea tu kama ile yani imani ya kwenda tu kwa maombi naenda kuombewa nipone ilikuwa ipo kichwani mwe tu ningame tu na viishi nikufe tu mimi mwenyewe kwa shamu kifo.
Right. Right. Okay. Yeah.
Wakanipeleka pale kwenye maombi nikaombewa. Ile kuombewa nikaona mbona kama mwili kama maana mwili tu ulikuwa na baridi, yani mwili tu ulikuwa baridi afu mwili au nani umegandana tu hivi, umeganda tu hivi, mkono unakuwa unashindwa kufanya hivi, yani kila kitu kiungo ambacho kilikuwa kinafanya tu kazi kwenye mwili wangu kwa ni macho kufanya hivi.
Right. Yes. Okay. Yeah. All right. Unashinda kukunja mkono. Okay.
Lakini hivyo niombea nikaona kama mwili wote moto unaingia mwili. Kama nalinganisha watu, Mungu nini? Hapana, labda hapa tu ningepona.
Right.
Nikarudia tena ile tukio, lakini nikaja kuomba tena nikapona.
Okay.
Kila nilikuwa nikiombewa ombewa nilikuwa ni imani ndogo ya kupona.
Okay.
Lakini kadri nilivyokuwa
Ina maana uliwahi kupata majanga, sawa?
nilipataka majanga ile
Ukaenda sehemu, ukaombewa, ukarudia tena makosa yale yale.
mimi nilipataka majanga.
Right.
Kupata ile majanga nikaenda pale pale kwenye maombi kwenda kuungama.
Okay.
Nikaombewa, nikaombewa, nikaombewa.
Right.
Mimi nikaombewa, ilikuwa ni mida, yani ilikuwa ni mida jioni tu. Nikaombewa nikapona, nikalala pale kwenye maombi, wakaniambia kakae tu hapa kwenye maombi anafuatiliwa.
Okay.
Sasa kesho nikakaa pale.
Right.
Kesho yake tena niko pale, Mungu ananiambia, lakini mbona ungepona tu? Mungu tu hivi una kwa akili yako unaamini tu ile tu kuomba pale tu kuponyesha.
Right.
Ungepona, ulikusha tumia madawa ya mingi tu ulikuwa kupona.
Okay.
Ni kile roho yangu na mimi nikaona hii hapa roho inaongea ukweli.
Yes, yeah.
Hey, maombi tu niponeshe. Nikatoroka maombi. Prr. Nikaja nikatoroka kwenye maombi.
Ulitoroka.
Pop.
Okay.
Nyumbani hawajui hivyo, nikaenda shoot video.
Right. Video gani?
Video ya madogo fulani inaitwa Botechi. Ilikuwa ni collaboration.
Okay. Okay.
Nikaenda fanya ile video kik kik kik. Ai. Ile mimi kitendo cha kushoot ile video tu kuacha kushoot. Yani ile video nani location yangu kufika mwisho tu hivi. Nikapanda kwenye boda nje nyumbani. Ile kupanda tu kwenye boda.
Okay.
Yo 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 yo, mwili wote tena baridi krrr, mwili ukakauka krrr. Hapo ndo alikakuwa vibaya.
Right.
Nikaletwa haraka haraka na boda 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 boda. Nikikaa mle maombi, nikaombewa, nikaombewa tena alikarudia fresh.
Okay.
Ikawa nakuwa hivi, nikitoka nje ya maombi niende chooni hali inaharibika. Nikija ingia ndani tena hali inakuwa poa.
Okay.
Ala? Nikitoka tu pale tu maeneo pale tu kwenye maombi pale. Hali kupumua inakuwa ni shida. Nikiingia tena napumua tena fresh.
Okay.
Kwa fresh tu. Watu wakawa na watu wa Mungu walikuwa wananiambia hapana, wewe ni mteule wa Mungu, unaitwa na Mungu, wewe ni mbegu nini? Nakuwa naona kama hao wanataka tu mimi niokoke hapa.
Okay.
Ili kunichanganya, ili nikutaka tu mimi niokoke tu.
Yes, sir.
Nataka tu niache yangu ya kwenda kupenda penda mademu nini maisha mimi nije niokoke tu ya kijinga jinga.
Right. Okay. Yes, sir.
Sasa nikaona nikitoka nje ya maombi nikitembea nashinda vibaya, hali haipo fresh nini, naona kama dunia tena ngeukie.
Okay.
Nikikaa maombi naona amani amani. Nikaona hapana.
Right.
Acha nikae mwa Mungu. Na hapo ndio imani ikawa najenga kwenye moyo wangu, nikawa najenga imani.
Okay.
Baada hapo nikawekwa kwenye shule ya Biblia, nikawa nafundishwa Biblia.
Okay.
Biblia, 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 Biblia.
Right.
Wakaniambia fuatilia na mafundisho ya kuandaliwa kwa mtumishi.
Okay.
Nikawa nafuatilia Biblia.
Nafuatilia kuandaliwa kwa Biblia. Baada ya kwenda kufuatilia Biblia, kwenda nafunua Biblia, kwenda naangalia Biblia, wananifundisha Biblia. Nikaja kuona duniani kama kuna wateua watakuwa kama ni mia ngapi tu.
Right.
Nikaja kuona vijana wengi wa baba wa mama tumetekwa na akili ya watu wengi imefungwa.
Okay. Right.
Baada ya kujua ukweli bro, nilikuwa nikishiriki mimi nilikuwa natoa tu madredi, lakini nilikuwa nishiriki na nywele kubwa.
Okay.
Baada ya kujua ukweli nikaenda badilisha muonekano moja moja, nikatoa nywele yote.
Alright. Okay.
Yale manguo manguo nikaweka pembeni.
Yes, sir.
Nikajitenga na marafiki ambao wanaweza kanipatia yale mashauri tena kwenda kurudi kwenye game.
Sio sahihi nini? Yes, sir. Ya kurudi kule kule ulipokuwa before.
Nikaacha ile na nao ile kukutana nao muda mwingi, wapatia muda kuongea naye, nikaacha ule ukaribu mwingi, nikaacha nao.
Ukaribu mwingi, yeah. Okay.
Nikaja kuchukua my phone, nika delete kila kitu, format kila kitu ambacho kina yani nikiangalia tu.
Okay. Right. Kinahusiana na mambo ya dunia nini? Yeah.
Yani nikavuta ile makumbukumbu mimi kuangalia ile makumbukumbu ambayo naweza nikaangalia yarudisha akili yangu nyuma, nikavuta yote.
Okay. Right.
Nikachukua vitu vyangu ambavyo nilikuwa nikitumia mimi
Okay.
kama nani vicheni cheni, nikaweka mbele mikono ya Mungu, wavipige moto vitu, nitokane kwa ile maagano.
Yes. Okay. Yeah.
Na ndio ilivyokuwa, nikakata nikaisha kila kitu. Baada ya kuona jua kweli, nikaona acha niachane na vitu vya kidunia, hakuna kitu.
Okay. Okay. Kuna vitu ulivichoma kanisani, na maana ulikuwa tayari ushaingia kwenye maagano na watu wa nguvu za giza ni?
Yani na kuna vitu kweli. Maagano.
Okay.
Maagano ni kwa vijana wengi hapa kambini na wako kwenye maagano.
Wapo kwenye maagano.
Sio mimi tu, vijana wengi. Na mimi nilikuwa nishaingia kwenye maagano.
Right.
Unajua agano ni nini bro? Agano ni ile tu tukio ya wewe action ya kukatwa tu, ukikatwa tu na wembe hivi tu kwenye chale, hivi imeshakuwa ni agano.
Okay.
Maana kafara ni kitu ambacho kinatoa damu.
Okay.
Na hichi hapo ukifanya hivi unaambatanisha damu yako na shetani vile agano.
Okay.
Ina maana nani wafumu ni mawakala. Ni wakala wa shetani ambao wako hapa duniani.
Mawakala wa shetani. Right.
Mfumo ni kama vile mchungaji. Mchungaji ni wakala wa Mungu ambaye anaishi hapa chini ya jua.
Okay.
Ina maana mchungaji yeye anakupatanisha yeye na Mungu. Ndio wale ambao ni makuhani.
Right.
Kuhani anakupatanisha yeye na Mungu.
Okay.
Shetani nani kuhani wa nani mchawi nani ni mchawi au mfumo nani ni makuhani wa shetani.
Okay.
Wao wanakuambatanisha na wao na shetani.
Okay.
Ndio ilivyo. Maana mimi nilikuwa nishakuambatanishwa na shetani kupitia nani? Wafumu, na mimi nilikuwa ni agent mkuu wa shetani, maana nilipotosha watu kweli.
Right. Okay.
Kwenye maisha hii game, right now game ukikuwa unafanya game ya kidunia watu wanashabikia. Watu wakiwa wanashabikia, wengi wale ambao wanashabikia uvu unakuwa unawavuta kule.
Yes.
Maana kinishabiki ukipenda wewe unapenda na boga.
Okay.
Ukimpenda yule aliyekuwa kao mama, umpenda ule mfumo ambaye alimpatiaka vile vitu.
Yeah. Okay.
Ukimpenda mwingine mfumo, umpenda ule mwingine kula, utakuja kukuta chimbuko ya chimbuko, chimbuko ya chimbuko ni wapi? Ni shetani.
Shetani, right.
Ukija kumpenda mtumishi Majaliwa, umpenda huyu mtu alimfanya kuwa mtumishi ambaye alimfanyia injili, umpenda huyu mtu alimwambia mkuhani ambaye alimwatanisha na Mungu, na umpende na Mungu, ndio inavyokuwa.
Okay. Okay. Right.
Kwa mimi nilikuwa ni agent mkuu wa shetani, alipotosha watu wengi.
Okay.
Nilipotosha watu kweli, kwa naomba rehema hao.
Okay.
Na wale watu ambao walipotoka kupitia mimi tu wamuombe Mungu rehema, Mungu atawarudia, maana mlango wa mbingu uko kwa ajili yao.
Okay. Hapo wazi. Right.
Wote ambao walikwenda kuwapotosha, nilikwenda kuwapotosha mimi, wakiomba rehema Mungu atawarehemu.
Okay. Kuna kafara zozote ambazo Dalton, tuongelee Dalton. Yule alikuwa Dalton, huyo ambaye tupo naye kwenye interview right now ni mtumishi Majaliwa, right?
Ongelea yule. Ni Majaliwa. Kwa hata kwa upande wa kuja kucomment.
Kuna kafara ambazo Dalton alizitoa. Okay.
Kwa upande wa kuja kucomment hapa, naomba wakicomment vya kishirikina comment kwa jina la Dalton au mama yule alishapita.
Okay.
Mkija comment vya kimungu mcomment kwa jina la mtumishi Majaliwa.
Mtumishi Majaliwa, right. Kuna kafara zozote ambazo Dalton Gwiji au Mama sawa alizitoa ili atoboe? Tukiachana chale nini, kuna kafara zozote labda damu nini?
Kafara mimi, yani kafara yeye. Aliwahi kafara labda mimi, yani tuongee Dalton mwenyewe, mama mwenyewe ambaye yule mimi na yule ameshafariki.
Okay. Right.
Hapa ni mwingine ambaye anaishi.
Yes.
Mimi ni Majaliwa ambaye anaishi.
Okay.
Kafara ambalo kutoa bro, hakuna kila kitu unatoa na malipo yake. Hata hela tena pia ni kafara. Japokuwa kafara damu, hata hela nayo ni kafara.
Right.
Ukitoa hela upate kitu unatoa kafara, ni kama umetoa kafara vile.
Okay.
Kwa hata hela ambayo alikuwa nikitoa, alikuwa akitoa yeye ilikuwa ni kafara, kwa hata damu na ni kuku labda tu ilitokea, lakini tuache kuongelea huko huko, maana najua hata ujumbe umewafikia wale ambao wana mpango wa kwenda kuyafanya hayo.
Right. Okay. Right.
Waache tu waache, maana
Lakini mtumishi siku hizi sawa, wewe unatumia Facebook.
natumia lakini na
Sio sana. Sio sana kama before.
ina maana kule mimi natumia kwenda ku promote vitu tu.
Kuhamasisha watu nini.
Promote vitu na kwenda kuwapatia watu kidogo ya injili, afu nawapatia namba yangu, wanipatia namba yangu nawapeleka hadi huku kwenye WhatsApp tunaongea.
Right.
Maana kule mgo mtandao ambao unaongelea hapo ni mtandao ambao unatutoa kwenye imani wengi.
Okay.
Kwa hiyo ukija kuimagine, hata ukija kuimagine Hata TikTok nimefuta.
Yes, okay.
Kwa leo hivi nimefuta TikTok yangu.
Okay.
Yaani ile TikTok wataiona mtandaoni.
Right.
Lakini hawataona tena kama kwa ile TikTok nitapandisha kwa kitu. Labda nipandishe kwa TikTok yangu ya Mtumishi Majaliwa, yenyewe ambayo nitafungua.
Yes.
Ndio nitakuwa nikipandisha vitu vyangu ambavyo vinapeleka utukufu kwa Mungu.
Right. Okay.
Lakini program tofauti na TikTok.
Mhm.
Yaani hapa nitawakia tuna mitandao mitatu tu ya kijamii au minne. Ile mitandao ambayo inakuja kunipeleka kunitoa akili yangu kwenye imani, nita delete kwenye nani yangu, nitaitoa.
Mhm. Utaachana nayo. Mtumishi Majaliwa, unapokutana na picha au video clip, sawa? Maana kuna hadi nyimbo, tuongelee issue ya unapendeza ngoma ya Fire, sawa? Ulionekana mle shisha nini pombe pale, zile clip unazo, yani unavo, yani ukizitazama kwa sasa hivi wewe unapata picha gani?
Ya, yale nikiangalia ile maklipu huwa napata kitu na kupitia ile maklipu tena napata kitu kwa kuwapatia watu nani ujumbe.
Okay.
Maana nakuja kuambia kama walevi hivi nawaonesha hata nikiwa navuta shisha nilikuwa nikivivuta.
Right.
Imagine kipindi kile mimi hata nikiwa kwenye ngoma navutia shisha hivi.
Yes, right.
Nilikuwa nikivuta shisha navuta kweli ile sio tia nafanya shisha alikuwa tu moshi tu. Hapa nilikuwa nimevuta navuta kweli nipatie mood.
Mm. Okay.
Yaani mimi nilikuwa na mimi kipindi mimi ningali kipindi mwa dunia nilikuwa na deal kitu kubwa. Hadi utanisha hata kashisha kakiwa huku aritikelo anajua ile.
Mhm. Right.
Hata kashisha kakiwa huku mimi nilikuwa nakapambania ni hakuna kuacha hata kadogo mpaka ishe kumwisho.
Mpaka umalize yani. Unahakikisha 500 imeenda sahihi.
Yani ishe fresh ka. Ikiwa ni kinipendo hivyo nashusha nishushe kweli mpaka niache ile chupa inabaki.
Alright. Mpaka mwisho, right. Okay.
Kwa mimi yale ma video clip ya kipindi kile na niko na wanawake, niko na mashisha manini, yale naitumia kwa kipindi hichi, naitumia kama njia ya kuonesha watu nilivyokuwaka.
Ukiaonaga nini? Alright. Yeah. Alright.
Na nilivyokuwaka na hivyo ambavyo nimeshakuwa.
Okay.
Kwa hiyo ile ni kama tu kumbukumbu ya kipindi kile cha ujinga.
Okay.
Maana nikitaka kumshauri mtu kitu huwa nimuoneshe kwa na mimi nilipitiaka vile.
Mhm. Okay.
Nimuoneshe kwa ujinga wangu na huu na hivi ambavyo nimeshakuwa.
Right. Okay.
Nitamuonyesha ujinga kupitia nini? Ndio napitia ile ma video clip namuambia unaona nilivyokuwa hivi, nenda kukutana na watu wakubwa kubwa kina mabantu, nilifanya show Kongo, mashow kubwa, nilitembea huku na huku, nilikunywa mapombe mashisha, nilipata mademu hao ambao wanafanana kama Wahindi wote nilitembea nao na nini, mademu kama Wahindi nini, lakini vyote niliacha.
Okay. Right. Okay. Yes. Okay. Right.
Unaona, kwa hiyo ndio hivyo, ila natumia kama ushuhuda kuwaonyesha watu.
Mhm. Na Mtumishi Majaliwa, wakati ambao mnatoka Kongo kufanya show, sawa? Na kuna dadas wengi sana ambao walikuwa na waposti nini.
Yeah.
Hatimaye ilitokea one day nikakufuata inbox, Nikamwambia bwana wewe vipi nini mbona?
Kaniambia mama yako nini?
Yes, kama una yani unamtongoza ni kama mama yako nini.
Ndio.
Hatimaye nikaa nimekuuliza vipi ushaoa? Kipindi kile ambacho ulitrendisha nini mambo ya kuoa, ulikuwa umeoa kweli au zilikuwa ni trending?
Ya, unajua kipindi kile hicho kipindi kile cha ujinga.
Yeah.
Watu wanafanya kitu wao ongeleki. Wao wanaongelea kila muda, wanaongelewa, wameongelewa, wameongelewa.
All right.
Kipindi kile cha ujinga. Ina maana mimi kukaa bila tukio kutokuongelewa kipindi kile nilikuwa naona kama ugonjwa ugonjwa.
Okay. Okay.
Ndio maana nilikuwa nafikiri hata nikilewa kuna matukio mengine jambo Konde Boy huyu, Konde Boy wake anafanya kila kitu hiyo anaandika nimelewa.
Yes. Yeah.
Na mimi nilikuwa nakuwa kawaida yangu mimi nikilewa tu natafuta tukio hivyo.
Nimeelewa, right. Okay. Okay.
Nikilewa natafuta kuna kitu ambacho nilifanyaka na huyu Queen kama ndo Queen nani huyu? Huyu ambaye ametoka Kongo.
Queen Solange.
Yule tulienda kutana naye tukakunywa tu pombe, nikapigwa naye picha, nikapromote nimeoa. Na watu ikaonekana nimeoa hata Kongo.
Right.
Nilipofika Kongo watu walikia mume wake fulani.
Yes. Yeah, umeoa, right.
Hata olake yule olake najua ndio ilikuwa ni najua ni mtu ambaye wana mtoto naye.
Okay.
Olake naye alifuataka ananiambia ndogo umechukua.
Mhm.
Nikamwambia yeah, nilikuwa ni pombe tu. Na ndio kwa maana hata kuoa mimi bado.
Okay. Right.
Hata mtoto bado.
Okay. Lakini Dalton, sawa? Dalton Gwijo mama alikuwa yupo kwenye mahusiano na baadhi ya wanawake.
Yule alikuwa ni mtu wa wanawake.
Okay. Nowadays imekuwaje siku hizi?
Hamna, nataka kwa nifanye, nataka kwa nikamilishe malengo ya Mungu kuniponya ilikuwa ni nini?
Okay.
Nijue kwa aliniponya kwa nini, kwa nini alinipendelea mimi kwa nini?
Right.
Anipatie mimi waya angeniacha tu nikufe pale pale, lakini labda anipatie waya alikuwa na upendeleo juu yangu.
Okay. Kuna sababu kubwa.
Na nijue ule upendeleo alitaka maanishe nini.
Right.
Nikijua alitaka maanishe nini, nifanye kile kitu ambacho alitaka maanishe ndio nione.
Mhm. Okay. Kwa watu ambao ulikuwa na ukaribu nao au watu ambao una ukaribu nao mpaka sasa hivi, sawa? Sio rahisi Mtumishi Majaliwa unapowatamkia bwana mimi nimeokoka na wakaamini papo hapo. Wewe unakutana na changamoto ipi kuwaaminisha hao watu kwa wewe umeokoka?
Bro, mimi nashukuru Mungu, namshukuru Mungu kweli.
Okay.
Kuna dada yangu.
Right.
Unajua bro, palipo roho, palipo roho, palipo roho, palipo Mungu, palipo Mungu roho inashuhudia.
Yes. Okay.
Na tutawatambua kwa matendo.
Mhm.
Ijapokuwa mimi matendo yangu bro bado ile mawimbi mawimbi ya kidunia ingali mwili hajatoka yote, lakini Mungu atayatoa tu.
Yes, chembe chembe zile. Right.
Mimi naomba Mungu atayatoa, ila mimi najivunia Mungu wangu, najitapa kuwa na Mungu wangu ndani yangu na Mungu wangu mimi.
Mhm. Mhm. Okay.
Kuna mdada fulani ambaye anaitwa Blandine, najua alikuwa ni video queen, aliwahi kuwa video queen lakini hivi naye ameshaokoka.
Okay. Right.
Yule mdada kwa ningemkola atapata ongea naye.
Okay.
Yule mdada yule alikuwa akiniita kwa kunijaribu, aliwahi kuniita kwa kunijaribu, nimeshaokoka.
Mhm.
Oh mama njoo niombee.
Right.
Njoo niombee, naona kama mtu wa mgongo unauma.
Okay.
Akanichukulia kama utani, akanichukulia kama ni yule mama yake ambaye anamjua yeye.
Wa zamani, right.
Nikaenda mimi na rafiki yangu tukafika pale, maana mimi mtu akuniita mimi mtu akuniita mimi nende ukamfanyia huduma, mimi najiona kanisha huku ni raha, maana najua mbinguni naandikisha point.
Okay. Kwa ambaye mko naye hapa. Right. Okay, right.
Nikafika pale nyumbani kwake, dada kaandaa chakula, bonge la chakula, tukatumia chakula pale nini, tukakula.
Mhm. Yeah.
Tukikaa naye pale nini.
Mhm.
Akaniambia, akawa ananiambia wewe umeokoka kweli hivi na hivi, mambo mengi mengi, nilikuwa nakupenda na kidini, nilikuwa nachana chana vya haraka haraka wewe ngongo.
Right.
Nikamwambia nimeokoka nini, akawa ananiambia maneno yangu yote naweka neno la Mungu mbele nini.
Okay.
Tukamwambia tunataka tuondoke nyumbani.
Mhm.
Akatuambia mnataka muondoke.
Yeah.
Mwache mnataka niondoke, yeye akatuambia chini na mimi nataka niende nikanue dawa, maana niliwaambia hali yangu vibaya kidogo huku mtu wa mgongo unauma.
Yeah. Right. Okay.
Unauma. Nikamwambia kapiga goti hapo tukuombee.
Mhm.
Tukamwombea.
Right.
Yeye anachukulia ni utani, sisi tunaomba kwa utukufu wa Mungu.
Okay.
Tuliomba bro, tukaomba tunatia imani yote kwa utukufu wa Mungu bro.
Mhm.
Na tulivyomshika kichwani bro, yani hata yeye angekuwa hapa angeshuhudia.
Right.
Kumwombea majini liruka kichwani.
Okay.
Kupitia tu nguvu eti hakuna eti mkono tu, maana Mungu alituambia ukinyosha utaonyesha mikono yao na utapata nini uponya. Biblia inatuambia tuonyeshe mikono na utapata uponyaji.
Uponyaji. Right.
Kupitia mkono tu ina utukufu wa Mungu, kumnyoshia tu mkono kwa imani kuomba mapepo yake, mapepo iliruka mkichwa, tukalepoa mapepo na ndo akajua kweli ana majini.
Okay. Mhm.
Yule dada akaniambia baada ya kuomba akaja niambia
Right.
kweli Jumapili uje nichukue na mimi nilikuwa nishiriki kwa kidogo.
Mhm. Okay.
Nikaenda mchukua Jumapili, akashiriki pale.
Mhm.
Wao tena kumwombea na wachungaji wakuu wale wa makuhani.
Yes.
Wao kumwombea tena majini akapanda.
Right.
Kuonyesha kweli ni kitu ambacho kiko porini.
Kipo ndani yake. Okay.
Dada aliombewa vikaruka na akaokoka akaviacha hiyo video queen akaacha.
Okay. Sasa hivi anashiriki ibadani kama kawaida.
Hivi anashiriki acha kwa mtu yani aisha kwa yani hata ile mvalio ameshabiacha.
Okay.
Na mchukua mfano tena huyu mwingine mwimbaji wetu huyu ambaye alikuwa akiimba imba, jina lake wananipotea kweli.
Right.
Yule ambaye aliimba na Kinemoda na wana vyoba kinafuna komesha kama wapi.
Mhm.
Alifanya na Kinemoda ngoma wao na fura mashirikisha inaitwa wana vyoba.
Okay.
Ilikuwa ni ngoma kubwa na ilienda, ilikuwa ni iti.
Mhm.
Lakini bro, unajua mbegu ya Mungu bwana huwa ina vitu vingi.
Right.
Mbegu ya Mungu huwa ikipita tu maeneo kunaongeleka maneno ya Mungu, kile kitu kinamwingia.
Mhm.
Na nilivyookoka mimi
Right. Yeah.
nikaona naye huwa anatia manani mako. Yaani nikaona naye huwa mienendo yake inafanana kama kuokoka.
Mhm.
Nikamfuata tukashauriana mimi naye pale bro, ni naye akaja kuniambia mdogo wangu, na mimi niona kama ya kuimba mna hata kitu.
Yeah.
Ni kujishusha heshima yako.
Okay.
Papa kambino, jishusha heshima.
Right. Okay.
Unaonekana mtoto haukui.
Mhm.
Unaharibu muda wako kwa mbali na Mungu na muda wako kutafuta hela, maana haya maisha ni maisha ya kuedit ya waimbaji wengi wa mkambi.
Right. Okay. Yes.
Yo naka na naka aja akaokoka.
Mhm.
Kama vitu kama na hivyo bro ilivyokuwa.
Right. Okay.
Wokovu huwa inapitia watu wale ambao wamechaguliwa, maana kuna wale ambao walichaguliwa na Mungu, huyu atanitumikiaka tu.
Mhm.
Na kuna wale ambao waliambiwa, wale ambao kuna wengine wakiana chidwala ana huyu ataenda tu kumoto, afanye ni wa moto.
Okay.
Na kuna wengine ambao walichiliwaka tu, huyu atanitumikiaka na atanitumikiaka kama hivi.
Right. Okay. Right. Mtumishi Majaliwa, baada ya kuokoka sawa. Leo studio nimekuona umekuja na rafiki mpya.
Ndio.
Toka nikujue kama Dalton kipindi kile mpaka sasa hivi umebadili jina, unaitwa Mtumishi Majaliwa.
Yeah. Ndio. Ndio.
Sawa. First time namuona rafiki yako.
Ndio.
Kuna idadi kubwa ya marafiki ambao umeibadili, labda huyu na huyu nimeachana naye na kuongeza idadi mpya marafiki.
Ya, unajua kuachana na marafiki wa dunia hii kwa mteu ni vibaya kidogo, maana wewe ukiachana nao na umeshajua ukweli itakuwa ni vibaya.
Right. Okay. Mhm.
Inafaa wewe uwe nao ili wajue ukweli kupitia wewe.
Yeah. Okay.
Ila ile kuwa nao every time ndio inakuwa ni vibaya.
Right.
Maana wakiwa ni wengi every time na wewe imani yako bado haijakuwa fresh, watakupeleka kule kule kwao.
Mhm. Yes.
Ina maana mimi na waimbaji, mimi na watu wengi wa kidunia dunia wa dunia hii hatujaachana, mara tumekata tu ile karibu, lakini hatujaachana.
Okay. Ukaribu nini? Right.
Maana mimi nikiachana nao watashindwa kujua kweli kupitia mimi.
Mhm.
Nafaa tuwe tu pamoja, ila tu karibu ndo upungue.
Okay. Right.
Ule ukaribu ule every time tuko pamoja, tunaenda huku panda shuka panda shuka nini.
Mhm.
Inakuwa hata kwenye Biblia hiyo inakuwa inakataa.
Okay.
Maana kwenye Biblia nakwambia hata mtakatifu Yani hairuhusu mtakatifu kutumia chakula hata na mpagani.
Mhm. Okay.
Lakini tutaishi nao.
Mhm.
Tutaishi nao, lakini hao tutaishi nao pamoja, lakini tukwepe matendo yao.
Lakini hamtu. Yes, all right.
Ili wao waige matendo yetu wapate kumrudia Bwana.
Okay.
Ndio hivyo.
Mhm.
Mambo kama hayo.
Na tunaelewa Dalton, sawa? Alipotoka na True Music ni mbali. Sawa.
Nimtoka nayo mbali.
Yeah, umetoka nayo mbali, umebadili jina sasa hivi.
Mbali.
Vipi ukaribu wako na True Music?
Ukaribu pale wale ni ndugu wale.
Okay.
Wale ni ndugu, karibu kuisha pale ni vigumu.
Mhm.
Ila tu ni unapungua lakini kuisha ndio vigumu.
Okay.
Maana wale pale kuna ndugu kweli, au kwa kina Follow tumetoka nao mbali.
All right.
Yeah, wakina Brother Jembe nimetoka naye mbali mbali mbali, Follow mbali mbali mbali. Mimi na Follow tumetoka kwenye maisha ya yani maisha hii ya kwenda hata ya mpira pamoja, tunavuma tuna nani hivi mipira hivi vya makapoti nini, tumetoka mbali mbali mbali, lakini hivi tumeshakuwa vitengo viwili tofauti, lakini ile tu kuachana, eti kuachana ile tunaachana achana ndio inakuwa ni kutakuwa tu gumu kidogo, lakini ukaribu ndio umepungua tu.
Okay. All right. Mhm. Yes. Okay. Mhm. Vigumu sana. All right. Okay.
Ila kuna wale mwingine marafiki ambao nimeacha urafiki kuacha acha.
Mhm. Right. Okay.
Ndio.
Labda ishawahi kutokea ile ukawaita kama familia sawa, Follow Fix, njooni familia nini, au Blaza DM, ukawaweka chini pale ukawahubiria ukawaonesha bwana duniani hivi ni hivi, jaribuni kubadilika.
Bro, niwe mkweli bro, bado hiyo haijawahi kutokea, lakini ishawahi kutokea kumuita brother DM.
Bado DM.
Nikamuita nikamuelesha dunia ilivyo na bro akakubali akaenda kukiri.
Mhm.
Ila kitu ambacho tu nimeumia moyo na nimeona bro amepotea ni kile kitu unamkubali, unashakubali Mungu, umeshajua ukweli wa Mungu, afu tena uje kwatu, uje tena umejua ukweli, afu tena ukwepe ile njia ile ambayo Mungu amekupangia.
Right. Okay. Mhm. Okay.
Inakuwa ni kitu ambacho kinaleta utukufu baya kwa Mungu. Bro nimwambia ukweli, baada ya kujua ukweli, alijua ukweli ukamuuma.
Right. Mhm.
Na akaenda mbele ya umati wa watu akakiri.
Right.
Mbingu ikampokea nikamfanya kuwa malaika.
Okay.
Lakini baada ya 2 day nikawa tena mienendo yake inabadilika.
Mhm. Imeanza kubadilika.
Ndio maana nakwambia eti Mungu, Biblia inakwambia watu wangu wamepotea kwa kukosa maarifa, wana maarifa na neno.
Okay. Mhm.
Neno pia imetuma ayumbe.
Okay.
Yeah. Na kitu kile kinaniuma mpaka leo kweli, ajui tu.
Mhm.
Inaniuma. Ni shida, yani vitu vya Mungu bora uache kujua ukweli.
Right. Okay.
Ukiacha kujua ukweli Mungu atakuhukumu vile vile ambavyo ulikuwa unaishi tu.
Okay.
Lakini wewe ulijua ukweli tena ukarudia.
Right.
Ni kama kuna mchungaji fulani, kuna mchungaji anaitwa Waifa Dragon, kama Waifa Dragon Ibrahim nani, alikuwa ni mchungaji kweli.
Right. Okay.
Anaishi matenti kule.
Right.
Mchungaji mkubwa kweli nini, watu wanahubiria watu, watu wanaponya watu, lakini akaja tena kuingia vya kidunia akawa anaimba hivi, anaimba vya kidunia.
Mhm. Yes, sir.
Na alikuwa ni mchungaji.
Mhm. Right.
Ukweli wote anaujua mpaka mwisho.
To say right.
Anajua kila kitu cha Mungu lakini anatumikia shetani bro. Hicho kitu kwa fikiria hicho kitu.
Mhm. Right.
Huyo kweli nani yake hukumu yake itakuwa aje?
Okay. Mm.
Ina maana mimi hata huyo Waifa Dragon mwenyewe namuomba tu.
Yeah.
Kwa nitombaka one day tu tufanye interview mimi na hapa tuongee kidogo.
Right.
Mimi namuomba tu hata kipindi alitoka kwa Mungu kwenda vya kidunia.
Mhm.
Uko labda kwa kidunia hajapata hata kitu kikubwa kushinda alivyokuwa anakipata kwa Mungu. Kwa Mungu alipata vya mingi vya mkubwa kushinda hata vile amepata.
Okay.
Huko hajapata hata kitu. Mimi kwa upande wangu amekuja hakuna haja trend hata hivi.
Okay.
Hata vya kidunia haja trend.
Mhm.
Mimi naona kwa apata hata kitu ni kule tu kwenda mimi naona kama ni kwenda ameenda kujichafulia tena.
Okay.
Mungu amrehemu.
Right.
Yeah.
Lakini tutegemee siku moja Mtumishi Majaliwa, sawa? Utapanga siku na utaiita familia yako, na maanisha Follow na Young Face, waelekeze na uwape neno, wahubirie nini, ili na wao wajaribu kubadilika wewe kama wewe.
Ya, itatokea Mungu akinibariki na akinipatia shauku ya kufanya hivi, maana hapa mimi natembea na ratiba ya mbingu tu.
Mhm. Right.
Mimi hapa natembea, kuna vitu, kuna vipengele mtu anatembea na ratiba, anapelekwa na ratiba ya Mungu, na labda uko hapa unaota hata ndoto, uko hapa kuna kipindi utakuwa umekata kwenye kiti hivi, unaona akili na kutuma uko maeneo fulani
Okay. Right. Mhm. Yeah. Okay.
ya wewe utachukulia kama ni akili yako tu ya binadamu, lakini kile kitu ukikaa kidogo kinakujia tena, ukikaa kidogo kinakujia tena.
Mhm. Yeah. Okay.
Yaani ukienda chooni kinakuja, ukienda huku kinakuja, ukienda kukamilisha kile kitu na roho yako inatulia. Ina maana ile ni ujumbe ambao amekutuma Mungu, ndio ratiba ambayo tunatembelea nayo.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo mimi nikikaa Mungu akinipa ratiba nenda matenti fanya injili matenti naenda.
Okay.
Nikipata ratiba naenda huku naenda kufanya injili huku naenda.
Mhm.
Labda ratiba hivyo ratiba kinafollow kufanyia injili kichwani mwangu hivyo Mungu hajashusha.
Okay.
Lakini andaye akinishushia mimi nitaenda kuambia injili. Unajua injili ni ile tu kwenda kamilisha nampatia maneno ya kimungu ambayo nimetumwa.
Right. Okay. Yes, sir.
Kukubali kukataa ni yeye mwenyewe.
Mhm.
Lakini Hiyo kukubali wito wangu mimi kumpatia maneno na ashindwe kuishia yale maneno, hapo ndo kuna kahukumu kwa Mungu.
Okay.
Kuna hukumu mkubwa kwa juu ya watu hao.
Right.
Yeah.
Mtumishi Majaliwa, pia ningetamani kujua inapotokea nafasi, sawa, pengine kuna mtu msanii yeyote yule wa nyimbo za kidunia akatamani kumshirikisha Dalton yule wa before, sawa, ina maana wewe hapo ambaye sasa hivi ni mtumishi Majaliwa, akakupa vesi kwenye ngoma yake pale, akaweka mpunga mzuri tu, ni ruksa kwenda kufanya collab kwenye ngoma za kidunia?
Bro, kwa mimi hapo cha kumwambia kabla hajanifikia ashindwe na reggae katika jina namkemea kwa.
Narejea, right. Okay.
Yeye ni pepo, yeye ni shetani, ashindwe na reggae. Maana mimi hapa nacho deal nacho, Biblia inatuambia utafuteni ufalme wangu, mengine mtafanya nini?
Yeah.
Najua hiyo maandiko ni adimu kichwani mwako, maana na mwingine najua tu ni kidogo wa mtu wa dunia hii. Ungekuwa eti unatafuta ufalme wa Mungu ungejua unamaanisha nini, lakini wewe ni mtu wa dunia hii, itakuwa kidogo changamoto kichwani. Biblia inatuambia hivi, tafuteni ufalme wangu, mengine mtazidishiwa.
Right.
Ni mengine atakupa pacha mengine. Ukihitaji hela, ukishatafuta ufalme wa Mungu.
Right.
Ukishatafuta ufalme wa Mungu, unakuwa ni mwana wa ufalme.
Mm-hmm. Okay.
Ukishakuwa mwana wa ufalme hapo ni wewe kukomande tu kwa Mungu.
Okay.
Baba uliye juu mbinguni, hivi mwanao kutembea tembea kufanya injili imenichosha na ajabu boda boda.
Mm-hmm. Yeah. Right.
Anashusha.
Inakuja.
Baba jioni hivi na hivi nitakula nini? Anashusha. Ina maana wewe ushakuwa mtafuta kwa ufalme wake.
Inategemea na utafutaji lakini.
Hapana utafutaji. Yeye haja kwambia utafute.
Right. Okay.
Yeye anakuambia yeye analisha ndege, analisha hadi mnyengelele, analisha kila kidudu akilisha.
Okay.
Analisha majani, analisha.
Right.
Wewe mwanadamu atashindwaje kukulisha?
Okay.
Ulikuwa tumboni mwa mama yako ulikuwa unakula. Wewe unajua ulikuwa tumia chakula kwa njia gani?
Right.
Ulikuwa pumua kwa njia gani? Lakini alikuwa anakuweka mule, anajua unakula aje na unapumua kwa njia gani hadi akakuleta duniani.
Mm-hmm.
Na hapo ndio tunakia kufeli na vijana. Vijana unajua mtu nani Mungu yeye amekutoa tumboni mwa mama yako, amekuweka tumboni mwa mama yako.
Okay.
Mule tumboni mwa mama yako ulikuwa haujui kama unapumua kwa aina gani, haujui wewe ni nani, na akakutoa tumboni mwa mama yako.
Mm-hmm. Yeah.
Vile hivyo kutoka tumboni mwa mama yako kuna wengi ambao walifariki operation na mama yake kipindi wako operation na mama yake akafariki.
Mm-hmm.
Kuna wengine ambao walifariki wako tumboni, lakini yeye akakutoa tumboni mwa mama yako.
Yes.
Uko na mwaka mmoja, akakuchunga mwaka mmoja, hapo kulikufa watoto kwa mwaka mmoja, ukabakia mwaka wa pili ukakufa wengine watatu, hadi ukafika kwenye miaka 10, yani ile 18 ya kujielewa ujana.
Right. Right.
Anakuchunga chunga na kuchunga maruli uma malaria akakuepusha, akakweli nani akakuepusha.
Yes.
Hapo ukipofia kwenye hiyo miaka 18 ndo kunapotea vijana wengi wanakuwa chukua kile eti maneno yale maneno ya uongo, jilinde nami nitakulinda, ndio yanakuwa.
Right.
Jilinda mimi nitakulinda, kunywa usi kunywa.
Okay. Usielewa.
Najua hapo utapatia ndo maneno yenu hiyo.
Yes.
Unajua tena yeye maneno batili mnapatia.
Okay.
Hayo ndo maneno. Anakuwa anashindwa kufikiri kama kipindi kile toka tumboni mwa mamake Mungu alikuwa anamlinda.
Right.
Lakini kipindi hichi ndo Mungu anashindwa kulinda, jibu nakuja kwa hapana.
Mm-hmm.
Ndo atanisha vijana kambi nyingi dawa ya ipika ngumi.
Okay.
Dawa ya kutoku antibale.
Yes. All right.
Sasa wewe unachukua vyote kwenye mwili unaweka na mwambana kifo chako ni Mungu.
Okay.
Mbona wewe mimi hapa hivi mimi kama Mungu hajanipangia mimi kukufa.
Okay.
Hapa hapa ndo niko nyinyi mnaweza kuja hata na mnanikatakata mnakata na nitakuwa niko vile vile. Nitaumia kwa hiki kimwili cha udongo kitaumia, lakini nani yangu haitaumia. Ina maana Mungu hajapenda.
All right. Okay.
Kwa ndio hapo tunapotea.
Mm-hmm.
Inafaa tujirekebishe hapo vijana.
Okay. Lakini pia mtumishi Majaliwa, kuna kazi ambayo ulifanya na Nyago. Ile ilikuwaje?
Ya, hapo unajua hapo changamoto iko nyingi na watu wengi wanaongelea hiyo changamoto.
Okay. Yes.
Ya, fresh kwa mimi nitaongea kwa Nyagomani ni mtu ambaye anaelewa kidogo ya ukweli.
Mm-hmm.
Na Nyagomani ni mtu ambaye ana mawimbi ya wokovu ndani yake.
Yes. Okay.
Nafikiri hiyo kauli ya mawimbi ya wokovu kwa kutakuwa ni ngumu kuelewa, lakini kwa wale wote wataelewa. Ana mawimbi ya wokovu ndani yake.
Right.
Na Nyagomani ile collaboration nilifanya Nyagomani collaboration kipindi kile nilimuomba tufanye naye, mimi nilikuwa bado na mimi pia na mawimbi ya wokovu.
Okay.
Ndio kile kipindi ambacho nilikuwa nimekwambia hapo before, nilikuwa naokoka.
Mm-hmm.
Nipo naokoka lakini imani bado haijakuwa.
Okay.
Na ndio kipindi ile ngoma ilitoka. Ile ngoma ni ngoma ambayo imetangulia haleluya.
Right.
Ile ngoma ni ngoma tu ya kale imepanda tu mtandaoni kipindi, lakini ngoma ambayo ilikuwa imeshatangulia. Kwa hiyo nikaja kuimagine kuharibisha hela kwenda kurekodi nini.
Mm-hmm.
Acha tu nifanye ngoma itoke tu. Itoke tena kuja mimi ndio nilimwomba Nyago tufanye ile ngoma.
Okay.
Nikija kuacha ngoma Nyago ataja kuchukulia mapicha kama dogo alikia kuona mimi niko aje. Nikuacha tu ile ngoma ipande.
Mm-hmm. Right.
Lakini kwa kipindi hichi ambacho mimi niko naongea hapa, kama kuna mwimbaji wote wa kidunia ambaye anajiandaa na mahela yake nini kuja kuimba na mtumishi Majaliwa, ashindwe na aregee.
Okay. Mm-hmm. Okay. Okay.
Aokoke kwa amkiri Bwana, aamini ukweli na amuishie Mungu matendo yake ndio aje kufanya na mimi collaboration.
Okay.
Yeah.
Asante sana kwa time yako, lakini pia mtumishi, ningetamani kujua sawa, ni utofauti gani ambao upo kati ya Dalton Gwiji Omama na mtumishi Majaliwa?
Utofauti upo mwingi.
Right.
Dalton Gwiji, oh mama, ule ni mtoto wa shetani na huyu hapa mtumishi Majaliwa ni mtoto wa Mungu.
Mhm. Okay. Right. Okay.
Napo nikitia huyu hapa ni mtoto wa Mungu, hapa ni mtoto wa shetani.
Mhm.
Kwa muelewa ameshaelewa anamaanisha nini. Na maana huyu hapa alikuwa anavaa kila, unajua mtoto maji anafuata mkombo, nani mkombo wake.
Okay.
Huyu hapa ni mtoto wa shetani, alikuwa na kila kitu cha shetani tu. Huyu mama kila kitu cha shetani alikuwa kunacho.
Okay. Right.
Na huyu hapa ni mtoto wa Mungu, hana vipengele vingi vya kuitwa mtoto wa Mungu, japokuwa hajafikia kile kipengele cha kuitwa mtoto wa Mungu.
Right.
Maana hapo ndo mimi niko mimi ni mtoto wa Mungu, lakini kuna vipengele bado kufikia kuitwa kukamilika kwa mtoto wa Mungu.
Okay.
Lakini huyu hapa oh mama huyu hapa alikuwa ameshakamilika kwa mtoto wa shetani.
Right.
Huyu alikuwa amekamilika kweli. Sasa huyu hapa ni mtoto wa Mungu ambaye hajakamilika kuitwa mtoto wa Mungu.
Okay. Right.
Ndio tofauti uliopo.
Mhm. Na vipi mtumishi Majaliwa kawaida yake kabisa kwa siku anasoma Biblia mara ngapi?
Biblia labda tu nitaongea kwa wiki hii ndio labda nilikuwa kidogo out na wiki hii, ni wiki mbili. Mimi nataka niwe mkweli bro, hata kwenye media niwe mkweli, maana najua hapa mbingu inashuhudia na hapa kuna kwa shetani.
Right. Okay.
Maana mtu anatembea na shetani na Mungu.
Okay.
Kwa mimi nikiongea uongo hapa shetani kwa atamwambia Mungu kuona kuona kuona.
Kuna percent kubwa zinaenda.
Unaona mtoto wako hajifuati, ni mtoto wako lakini anaongea ukweli.
Yeah. Okay.
Bora nikae huko ndo huko Mungu.
Mhm.
Niwatetea ukweli huo na nani wanipatia kibali mbele ya babangu.
Right.
Mimi hapa nani kwa kipindi hichi ndio nilikuwa niko kinyume na, yani ilikuwa Biblia ilikuwa nichukue tena muda.
Mhm.
Maana kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa tu kichwani kichwani, mainjili nini.
Mhm. Right.
Lakini kwa kipindi cha nyuma hapo Biblia nilikuwa napitia Biblia every time.
Mhm.
Nilikuwa nakuwa alfajiri nikiamka napitia Biblia mchana na jioni.
Okay. Mhm.
Na hivi tena hivi ndo na hivi tena ndo naingia tena kwenye nani yangu tena ya kupitia Biblia hivi.
Okay. Na vipi Agano Jipya ina vitabu vingapi?
Agano Jipya.
Right.
Agano Jipya na vitabu 27.
27. Okay. Shukrani sana kwa time yako. Lakini pia mtumishi Majaliwa, ningetamani kujua ni mipango ipi ambayo mtumishi Majaliwa ameipangilia kwenye swala la kuitangaza injili ya Bwana.
Mimi mipango yangu na mipango yangu iko kichwani tu kwa injili ya Bwana, na program nyingi, na program ya kwenda fanya injili Kongo, na kwenda, ina maana mimi na program ya kwenda fanya injili popote pale ambapo nilipotosha watu kipindi cha ule o mama angali mwili angali kwenye mwili au ndio natakiwa nifanye injili.
Mhm. Okay. Right. Okay.
Wale wote watu ambao nilitaka napotosha, kwa wale ambao watapata neema wamjue Mungu kupitia mimi.
Mhm.
Kama walimjua shetani kupitia mimi, naomba tena wamjue Mungu kupitia mimi.
Mhm.
Ndio akili yangu hivi inachaji hapa nifanye hivi.
Okay.
Ya hivi kuna Mungu akibariki tu, akibariki bado hajanipatia kalenda, hajanipatia tarehe, lakini kitu bado mimi napangilia.
Yeah.
Kuna tamasha tu ambayo nitaandaa kubwa, nitaandaa Bunagana kama vile wanavyofanya kwa kidunia kitamasha cha Bururu, na mimi nitaandaa yangu ya vile vile tu.
Yes, sir. Mhm. Okay.
Alafu mimi yangu itakuwa ni ya injili.
Right.
Itakuwa ni tamasha kubwa, nitalika heavy, kila TV itakuwepo.
Yes, sir.
Nitakuwa nitawapatia watu wa Bunagana vitu vingi, maunga, manini, lakini hiyo itakuwa ni kitu ambacho napangilia, injili itakuwa ndani.
Okay. Yeah. Okay.
Maana najua nikitupa injili hata kwa watu 100 nitapata watu 20, itakuwa ni tukufu kwa Mungu na Mungu atafurahia.
Mhm.
Maana watu wengi wamepotea, watu wengi wa Mungu, mbegu nyingi imepotea kwa shetani, inafaa tena irudie kwa Mungu.
Asante. Okay.
Ikiwa imagine bro, hata kwa waimbaji wengi. Unajua kitu kingine kinamtambulisha mtu, kiangalia tu kwa muonekano atambua. Watasha mtu ajiita mwimbaji, mimi nakaa na rap kwa kundi ka mfano tunachukua makundi ya kidunia.
Mhm.
Mara unakwambia kundi ya WM Band.
Mhm.
Unajua kuangalia jamaa anaongea hivi mwenyewe, muonekano wake tu mwenyewe tunamtambulisha jamani mchungaji. Ana muonekano tu wa kuhubiri neno la Mungu.
Okay.
Jenga hata tu muonekano wa mtu tu anamwambia wewe mwenyewe ni mchungaji. Kuja angalia vijana wengi, mbegu nyingi imepotea kwa mambo ya shetani.
Zimepotea, right.
Mbegu nyingi tu ya kuangalia bro imepotea. Ukiangalia mtu tu kwa nyuma na hapa anafanana mchungaji.
Okay.
Huyu hapa anafanana kwa mwenye kwaya, huyu hapa anafanana kwa shemashi.
Mhm.
Lakini wamepotea na kwa jita mimi na karapa.
Right.
Mimi ni R&B mimi.
Okay.
Twende huku tumtumikie Mungu.
Mhm.
Wewe umepotea wewe.
Right. Wakati ambao mtumishi ulikuwa unaongelea masuala ya kipindi kile, ukagusia pombe, ukagusia shisha. Jina ambalo ulilitaja ni la Rich Kelo. Kwa nini Rich Kelo?
Richikelo ni bro wangu ambao tulikuwa tukitumia naye hivi vitu vya kuto tulikuwa tukitumia kidogo kidogo, maana nilikuwa nikimpa company anipatia company.
Okay.
Wakina Shadow Boy, wakina Wina, wakina Shadow Boy, wakina Richikelo.
Mhm. Na ukaribu wenu ukoje mpaka sasa?
Richikelo toka nitoke Kongo mimi kwa kumuona Richikelo hapa sijawahi kumuona Richikelo.
Okay.
Toka nitoke Kongo kweli niwe mkweli. Hata Shadow nishawahi kuona naye mara moja au na wili, lakini mimi kuona kina Richikelo hapana. Na ndio kitu ambacho kitu kiliniumaka mimi, wale walikuwa ni mabro wale.
Right. Mhm.
Wale nilikuwa nawaita company wananiita tunaribisha 20,000, tulikuwa tunapendana nini, upendo mwa ajabu.
Yeah. Okay.
Lakini kitu ambacho kiliniumaka tu ni kuuma kwangu, sikuwahi kumuona hata umoja kuja kuniangalia.
Right. Ulijifundisha nini kupitia hilo?
Bro, ndo hapo nimekwambia dunia yote ni ubatili. Dunia na watu wote waliomo, wote ambao wako kwa upande wa Mungu wa dunia hii, wote ni ile ile nani moja tu.
Mhm. Okay.
Wote tu ni wabatili, yani ni wa muda yani.
Mhm. Right.
Bora tuwe na rafiki mmoja ambaye ni Mungu. Maana mimi ni imagine marafiki ambao waje kuniangalia tena. Sio eti ni marafiki, waje kuja kuniombea na kuja kuniangalia.
Yeah.
Kwa tena ni watu ambao wako wanaishi pale kwenye ibada pale. Au wa kuomba wanakuja kuniangalia, tunashinda nao game nini, wananifariji.
Right.
Lakini na watu wa kundi yangu walikuwa nafika.
Mhm.
Kundi yangu kweli siwezi nikaacha nyuma. Lakini watu wa out na kundi yangu niliwahi kuona wa out na kundi yangu wakija kuniangalia ni nani?
Mhm.
Yaani ambao waje kuniangalia, ambao alikuwa ambao niliwahi kumuona kutosha.
Mhm.
Alikuwa ni Bataboy, kulikuja Bataboy.
Right.
Wakundi kama ni kundi fulani ule alikuja kuniangalia.
Mhm.
Kukaja hiki agachu hiki kibiguru.
Okay.
Ya kuja kuniangalia.
Mhm.
Ule alikuja kuniangalia na nani na walimwengu wabaya. Kuja kuniangalia Mr.
Walimwengu, yes. Okay.
Walimwengu na kuja kuniangalia.
Mhm.
Wao kuja kuniangalia, lakini hao wengine tu watu ambao walikuwa wategemea waje kuniangalia na mimi nione kama nifarijike. Walikuwa na kina Richikelo, kina Shadow Boy.
Right. Okay.
Lakini
Ndo watu ambao uliamini watakuja uti.
nielewa akija kuniangalia, hapa nitapata kwa imwa shauku kwa walikuja kuniangalia mama bro nini, lakini kweli unajua kweli hakuja kuniangalia.
Yes. Mhm.
Ni labda kama alikuwa ngoja ni wara ipindwa wafike kukilio tu waje kuimba nyimbo ya kilio labda sijui.
Okay. Mhm. Right. Na vipi kwenye simu ya mtumishi Majaliwa? Hakuna ngoma moja hata kidunia kweli?
Naomba kwa leta kwa huku wanipatie ya.
Ah, sio, acha. Sio lazima uplay. Yes, maana hapo.
Wewe tu kama nyimbo tatu na nyimbo tatu, yani manyimbo tu ya wokovu ndio ipo ndani.
Mhm. Kwenye simu yako kuna nyimbo tatu pekee.
Wokovu tu, kuna nyimbo kama ni 8 tu hivi.
Okay.
Kwaya mbili na wokovu kama ni ngapi? Yaani nyimbo 8 nafikiri ndio iko. Na video hamna video hata moja.
Alright. Okay.
Na mna picha zangu tatu tu.
Okay.
Haya mapicha ambayo nimepigwa kipindi hapa nimeokoka.
Mhm.
Vingine vyote nimedelete, viko uchi hapo hivyo ndani yangu hapo.
Okay. Na labda unapokuwa unakatiza nini kona mtaani, sawa? Wewe unaposikia nyimbo za kidunia ndo zinapigwa sana kuliko ni nyimbo za Mwenyezi Mungu au za nyimbo za kumsifu Mwenyezi Mungu. Wewe inakusound vipi?
Hii ni dunia ya Mungu wa dunia hii.
Okay, ni dunia ya Mungu wa dunia hii.
Ni dunia ya Mungu wa dunia hii. Ina maana vitu vyake vinatawala kwenye hii dunia.
Okay.
Inatakiwa watu ambao tunaishi kwenye dunia hii tuache kuishia dunia hii.
Okay.
Tuishie dunia ambayo tuangalie kitu ambacho hatuoni.
Mhm.
Maana kuna maisha yetu ya baadaye. Maana maisha ya mwanadamu.
Okay.
Ni mwili wa mwanadamu bro. Mwili wa mwanadamu, huu mwili ambao mnavyoongea mimi.
Mhm.
Ndani yangu hapa kwangu, ndani yangu kuna watu hawa.
Wawili.
Kuna huyu mtu ambaye ni huyu hapa. Ya huyu mtu wa udongo.
Okay. Okay.
Na kuna huyu mtu ambaye anaongea ndani ya kinywa, ndani ya huyu mtu.
Okay.
Ina maana kuna mtu huyu hapa, huyu hapa.
Kuna afu yani nafsi kama sikosei.
Huyo huyo. Ndo hata huyo huyo ndo anatakiwa apambane na kutokupenda mambo ya hii dunia ya hapa.
Okay. Alright.
Ndio maana nakwambia kuna hii manyimbo ya kidunia ina trend hapa kwenye dunia hii, maana ni manyimbo ya Mungu wa dunia wa hapa.
Okay.
Na dunia ya hapa, na kitu ambacho tunatoa kwenye imani ni hii mwili hii.
Okay.
Hii mwili inahitaji vitu vingi, ivae nguo nini, maana hii iko kwao, huku ndo kwao huko.
Right.
Huyu inafaa enjoy iko kwao.
Okay.
Ivae nguo, ivae nini, maana inakuja kuimagine wewe ukitoka ndani yake ukiendaka kwenu.
Yeah. Okay.
Naye huko anaisha kufanya kinani.
Right.
Akitapotea itarudia hata pale pale kudongo ndugu kulikuwa.
Okay.
Kinafaa kiku
Mhm.
manipulate, yani ki enjoy maisha kipindi huko ndani yake.
Yes.
Na ndio kwa maana pale kinaenda kutanisha hiki kinapenda bana mke, hiki ndio kinapenda hiki. Wanawake ni hiki, kuvaa ni hiki, pombe ni hiki, vya dunia yote unaona mtu anasheki ni hiki ndio kinapelekesha pelekesha.
Okay. Right. Okay. Yes.
Wale watu ambao tunajua nani tunafuatilia neno kidogo.
Right.
Tumeshajua kweli kwa hatutaki tupambane na huyu hapo aache kutuendesha.
Mhm.
Tupambane na huyu ambaye yuko ndani yetu. Huyu ndo anatupeleka mbinguni na kwa shetani, ndio huyu mtu yuko ndani yetu.
Okay.
Huyu hapa atabaki hapa, lakini huyu mtu yuko ndani ndo anatupeleka kwa shetani na ndo atatupeleka mbinguni.
Mhm. Right.
Na ndio kwa maana Mungu hataki, Mungu akiwa anadili kuokoa mtu, anadili kuokoa yule mtu wa ndani, lakini anakuwa mtu wa nje.
Okay.
Maana huyu hapa atabakia tu pale.
Right.
Ndio kwa watu wengi wananiambia eti wewe umeokoka uko na matatu nini, nikamwambia huyu hapa ni wa hapa tu, atabakia hapa.
Oh. Mhm. Hiyo alama. Right. Okay.
Mbinguni itatua ipo, maana itatua ipo kwenye mtu wa dunia ndani.
Mhm. Walikuwa wameandika
Dalton.
Dalton. Okay.
Ushawahi lakini baada ya kuokoka ulijuta sana kuchapa watu.
Dalton na bao. Nilijutia lakini nikuja kujua kweli nishindwa kujutia, maana huyo hapa kwao.
Mhm. Hapa ni nyumbani kwao, right.
Yaani hapo kwenye haki yake, hapo kwenye haki yake.
Okay.
Hiyo hapa kwenye haki yake kukaa hapa, hapo kwao yupo kwao, anaringa maana yupo kwao.
Mhm. Lakini kiroho haupo nayo.
Kiroho yupo.
Okay. Mfalme Zumaridi aliwahi kusema kwenye exclusive kuwa alikutana na Mungu. Alienda mbinguni akakutana na Mungu.
Hakuna ambaye alikutana na Mungu na akaishi.
Hakuna aliyekutana na Mungu na kaishi.
Hakuna ambaye alikutana na Mungu na akaishi.
Na hapo napoongelea labda dunia hii na dunia ya kiroho, sawa? Wewe ushawahi kwenda kwenye dunia ya kiroho?
Ulimwengu wa roho bro, ngoja kwanza kitu kimoja. Unaona ulimwengu wa roho. Kwa ulimwengu wa roho ni ulimwengu ambao uko chapu, kufanya kitu kwa haraka.
Okay. Alright.
Maana imagine wewe ukiwa unalala afu uko Kongo. Ni roho ndio inaenda Kongo.
Yes. Okay.
Yani vile roho inatembea kwenye ulimwengu wao. Pale Mungu ndiye anatembea yani roho inakuwa roho huwa ina enjoy hiki kipindi kinalala.
Okay.
Roho inafanya inaingia kwenye dunia yao nayo.
Mhm.
Kipindi hiki hapa kinalala hiki.
Okay.
Kipindi kitanda kwenye udongo.
Alright.
Ndio roho itaenda kwenye dunia yao ya Mungu au ya shetani, vile ambavyo roho ilikuwa inafanya matendo yake.
Mhm.
Na kipindi mtu analala akienda kwenye ndoto, mtu anaenda niliona niko Marekani, niko huko, roho vile ako na enjoy maisha naye anaenda kwao kule.
Yes. Alright.
Na kwa maana kuna ulimwengu wa roho na ulimwengu ambao tunaishi huko.
Okay.
Na ukiingia kwenye imani kubwa ukiwa na ile huduma unabii.
Mhm.
Manabii wanaingia kwenye ulimwengu wa roho hata akipenda every time akipenda.
Right.
Nabii ambaye anajipanga na Mungu fresh akiomba tu hivi aingie kwenye imani.
Mhm.
Anaingia kwenye ulimwengu na anaingia kwenye ulimwengu wa roho, yani akili na hama anajikuta kwenye ulimwengu utaisha hata kwenye maua, hata yupo kwenye shamba la Edeni anatembea kule nini, anaenjoy maisha yote inatokea.
Okay.
Kwa hiyo ulimwengu wa roho watu wanafika kwa wale wateule.
Alright. Okay.
Kule kunafika kwa watu ambao hawana wachafu, wanatakata na wanafika kule kwenye ulimwengu wa roho.
Mhm. Okay. Mhm.
Ulimwengu wa roho wa kishetani watu wanafikaka tu, maana ulimwengu wa roho wa kishetani watu wanafikaka ndio hao nani wa majini, yote majini mapepo inakaa ni ulimwengu wa roho wa kishetani.
Yeah. Okay. Okay.
Hawa malaika wakina Gabriel hao ambao mbinguni, hawa ni ulimwengu ambao ni ulimwengu wa roho ambao uko mbinguni, hawa ni wateule.
Okay. Yeah.
Kwa mtu hawa wote majini, naenda kutafuta jini fulani, niko na jini fulani mjini maba mwili yangu.
Yes, sir. Right.
Mwanadamu vile anaenda ku ulimwengu wa kishetani wa roho lakini.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo ndio hivi, na maana roho kweli ndani yetu kuna vita, yani tunapigwa vita kwa huku, afu tuna roho ndani inapigwa vita na shetani na Mungu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo pale vile wewe pambania ule ukapambania mwenye ile roho ni nani? Mungu.
Yeah.
Mpatie yeye amiliki roho yako, mpatie tu ile nafsi yako aichukue.
Right. Okay. Asante sana mtumishi Majaliwa, lakini pia ni kushukuru kwa muda wako.
Yeah.
Pia nitatamani uambie jambo lolote watazamaji ambao wanatuwatch time hii kupitia Alobo Vibes TV kwenye moja kati ya Sunday Bomba au tuseme jioni bomba ya Jumapili fresh.
Ya, mimi cha kuambia tu nitawaambia kwa tumpende Baba Mungu ambaye alituumba, muumba wa mbingu na nchi na yote yaliyomo.
Mhm. Right. Asante.
Tumrudie, maana kwa Mungu kuna raha na kuna maisha ya milele. Kuna maisha ya kudumu kwenye maisha ya kidunia hichi na kuna maisha ya kudumu kwenye maisha ya nani, ya ulimwengu wa roho.
Amen. Okay. Okay.
Na pia kule kuna maisha ya kuenjoy life.
Mhm.
Na kitu ambacho nitawaambia, waache kuamini mambo ya dunia hii inatupotosha.
Okay.
Imagine kuna waganga wa kienyeji wanaokoka kule.
Mhm. Yeah.
Wako wanaokoka. Wewe kuna plani kwenda kwa mganga wa kienyeji akupatie vitu nini?
Okay.
Lakini yeye akiona kifaa kinakaribia anaenda kuokoka.
Yeah.
Ina maana yeye alishindwa kujitibu vile ambavyo anataka kuchukua, hapana.
Okay.
Alishindwa kujitibu, anajua vile ni uongo, ni utapeli.
Right.
Wewe unaenda nipatie dawa ya kutibu magonjwa ya mlambo na nini na nini.
Okay.
Anakutibia, anakutibu, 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 unapona. Wewe unafikiri unapona, kumbe amekupatia kwa repo ya muda.
Mhm.
Wale hawaponyeshaki mtu.
Okay.
Wanakupatia kwa ile tiba tu ya muda. Ikija kurepuka pona ikuchukue.
Mhm.
Unajua yake kuponyesha na kupatia ile tiba ya muda ikujengea imani kweli. Ule mfumo wale hatari, yani akipata mwingine ili umpeleke kule.
Hakuna kama yeye.
Kumbe hiyo ni ya muda, utaisha hata baada ya nani, yani baada ya wiki nini inakuja ile ugonjwa inakuja kukuchukua.
Mhm. Right.
Na wao wale ni watu ambao wanakuwa wanajielewa kidogo wafumu, ndio kitu ambacho mimi naona wale jamani wajanja.
Mhm. Okay.
Vile pale kumeshaoka wengi pale kwenye ibada yetu. Anakuja pale na akuja vitu vyake vyote, mimi wana, mimi imenichosha, nataka nimtumikie Mungu, naona kifo changu kinakaribia.
Right. Right.
Kifo kinakaribia, wewe ni mfumo, nunua kifo, uache kukufa, nunua uhai.
Okay.
Na kwa wao wenyewe wanajua kama uhai wao hakuna, uhai ndio Mungu anakupa.
Mhm. Right.
Lakini wewe unaenda kwa mfumo unataka kuchukua madawa, wenyewe wana uhai.
Okay.
Hivi mgonjwa akiwa anaumwa, akienda nani kutafuta matibabu anatafuta ni uhai mbona apone.
Mhm. Yeah.
Nyinyi mnataka kuwafumu lakini wanapona. Kwa hiyo tuache kuamini vya mambo ya pombe, kwa pombe inatuharibisha.
Okay.
Vinywaji midaraji tunatuharibisha na tuua kiroho huku ndani ya mwili huku.
Mhm.
Huku ni vigumu mtu kuona kwa macho ya nje huku kuona.
Yes, sir.
Lakini vijana wengi hapa hivi hawakina kitu wanaharibika.
Okay. Right.
Twende kwa upande wa madawa.
Mhm.
Tuache kuamini madawa, ni ubatili na ni uongo.
Right. Okay.
Twende kwa upande wa mambo ya shetani.
Mhm.
Mambo ya shetani ni mabaya kwa jua, ni mambo ambayo utayapenda kwa dunia hii lakini baadaye utakuja kuyachukia.
Okay.
Na Na kauli ya mwisho, tumpende Mungu, atumrudie Mungu, maana kule kuna maisha ya milele na butamu.
Okay.
Na bora ukue sharobaro wa Mungu. Hapana sharobaro shetani. Mimi hapa niko sharobaro wa Mungu.
Okay.
Niko na dunda mtaani namdundia Mungu wangu, na vimba na raba na vangu ni Mungu.
Yeah. Okay.
Najisikia niko sharobaro wa Mungu, niko na shauku, niko sharobaro wa Mungu.
All right.
Najiheshimu watu, navaa nguo ya kitambaa lakini navaa bonge la raba na vimba sharobaro wa Mungu.
Yeah.
Lakini utanisha wao kula vaa madeshiria manguo ya yani manguo tu ya kujionyesha kwa uchi tu mbele ya watu nini manguo sharobaro.
Okay.
Sharobaro vimba hivyo tu, lakini ukifariki utaenda wapi? Acha mimi nivimbe nionekane sharobaro kwenye dunia hii.
Okay.
Na tata kwa Mungu pia vile mimi ni sharobaro.
Okay.
Ni maana mimi hivi kwa jina langu utaenda na sharobaro wa Mungu itakuwa fresh.
Yeah.
Mimi ni Majaliwa sharobaro wa Mungu.
Okay.
Ya mambo bwana ikaa, maana mimi nampenda Mungu.
Yes. Right.
Kwa hiyo tumrudie Mungu, hata na mwingine Alobo mrudie Mungu. Hata TV yenyewe mrudie Mungu.
Asante sana.
Nataka tena iombea TV kwa hapa.
Okay.
Maana kama kuna mapepo mengi kumeshashika watu ambao wana laana nyingi, watu ambao wananukia tu moto.
Asante sana, nitashukuru kwa maombi yako mtumishi, na hata kama usingesema mimi nilikuwa natamani siku ya leo tuache kwa maombi. Yeah, sisi tuliondoka kanisani lakini hatujamwacha Mwenyezi Mungu. Imani bado ipo ndani yetu.
Ukiwa na imani ndani yako kila kitu kitawezekana.
Asante sana.
Yeah.
Nikushukuru wewe ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Mimi naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Lakini pia hakikisha umesubscribe hapa Alobo Vibes TV kwa kupata matukio yetu kila mara, kila wakati kwa muda sahihi. Siku ya leo nilikuwa na mtumishi Majaliwa kwenye exclusive interview, na nitatamani mara kwa mara au Jumapili bomba zenye ubora wake kiundani ndani, niwe na watumishi wao wanatupa neno mara kwa mara.
Ya itakuwa ni poa, hiyo itakuwa bonge la idea. Mimi mwenyewe hapa idea yenyewe nafikiri hata Jumapili ijayo watu wawe online.
Yes, okay.
Yani itakuwa ni bomba live, itakuwa ni live tu.
Yes.
Ya, yani itakuwa ipo live TikTok kwenye account yao akina Alobo.
Okay.
Kuna kwa hapa nitakuwa niko na ubiri tu hapa, itakuwa ni neno tu.
Right, shukrani sana.
Mimi nikija na ubiriwa kule na mimi nakuja kupatia ile ambayo nimekuja nimelishwa kule.
Yes. Okay.
Kwa hiyo Jumapili mida itakuwa ni mida mchana kwetu saa 10.
Asante sana. Okay.
Tutakutana hapa live Alobo Vibe Jumapili ijayo, hapana hii.
Okay. Yes. Yes.
Tutakutana hapa Alobo Vibe kwenye TikTok kule, mkutane mna follow TikTok ya Alobo kule.
Yeah. Wana follow kule. Yes. Okay.
Kila kitu itakuwa live, nitakuwa nahubiri kule live. Kwa wale ambao wanapenda maneno ya Mungu na ambao wana neema.
Shukrani sana mtumishi. Okay.
Hivi ni leo nimewapatia ushuhuda wangu.
Right.
Kwa hiyo mjiandae kwa mahubiri.
Right.
Nitakuja na neno jipya ambalo nitakuja kuwapatia na Mungu awabariki.
Okay. Yes. Asante sana mtumishi, lakini pia nimeshukuru kwa upendo ambao umetuonesha. Lakini pia next week Jumapili Alobo Vibes TV tutakusubiri kwa hamu kubwa sana.
Hiyo ni halali kuja kulisha wana wa Mungu neno lao. Hiyo ni halali, ni halali hivi na kwenda tu kule niwaandalie nini Jumapili ijayo.
Asante sana. Right.
Hiyo ni halali yangu mimi kuja huko. Na Mungu akibariki nitakuja na wengine watumishi ambao tutakuwa tukijadili lao neno la Mungu kwa pamoja, watumishi pale kwenye kanisa yetu ambao wanajua neno kunishinda wale walimu.
Okay. Yes, sir. Asante sana. Right.
Lakini tutakuwa tukiwote pamoja hapo tukitoa neno.
Okay.
Najua mtaenjoy maana ni maneno ambayo amekwenda ni yani Biblia, unajua Biblia?
Asante sana. Okay.
Biblia ukiangalia Biblia kwa juu hivi ina mfano hapo anakuandika akachukua mikate mitano akaiombea.
Right.
Ile mikate mitano unajua inamaanisha nini?
Yes. Right.
Inaomba ufunuo, angalia Biblia kiundani. Kuna watu wengi wanaangalia Biblia kwa juu, Biblia ina mafumbo.
Okay. Kwa juu. Right. Okay.
Biblia yote wanaandika kwenye mafumbo yote. Kwa eti unajua wale wanachukua ile kauli eti Nuhu alilewa akabaki uchi.
Right. Okay.
Wanachukua pale bwana alolewa kama ondana shikala huko.
Yes.
Hapana, ile ina ufunuo wake ndani yake, alitamaanisha nini pale Mungu alikuwa anaongelea nini?
Right. Okay.
Kwa hiyo vile wakitaka kufahamu vitu kama na vile wajiandae tu kwenye TikTok, kwa full TikTok ya Alobo Vibe.
Yeah. Yes.
Jumapili hapo atajua ukweli. Hapa tutaongea mambo yote ukweli bayana na itakuwa fresh tu.
Okay.
Itakuwa inapatikana Jumapili, itakuwa inapatikana Jumapili kwenye TikTok ya Alobo, na pia kwa wale ambao wapendi mitandao ya TikTok itakuwa tena inapandishwa tena one day nani kwenye channel YouTube.
Jumapili. Right. Okay. Yeah. Yes. YouTube. YouTube, yes.
Yeah.
Tutapangilia hayo mambo vizuri sana maana siku ya leo umetufanyizia kama surprise. Yes, tulikuwa hatujajua kama mipangilio yako itakuwa hivyo, na tutakuwa umelenga sana labda kila Jumapili tu tunapanda live TikTok, lakini pia tukiachana TikTok kutakuwa ni vipindi vile YouTube.
Yeah, hiyo ni halali. Yeah. YouTube kule kwa maana vipi unajua
Yes, kutokana na muda naamini kidogo panaweza pakawa na kuchelewa au vikapenya kabisa mazima.
Tutaangalia muda, tutarekebisha mida yani mida ikipangiliwa tutakuja nitapata kwenye interview ni promote muda wenyewe ambao tutakuwa online.
Right. Asante sana. Okay, shukrani sana.
Inatakiwa kitu maana injili ya Mungu inatakiwa iwe kwenye mataifa yote hapa duniani wapate.
Right. Okay. Yes sir.
Kwa hiyo watu tu wa Marekani, Kongo, Kenya, wapi wapi na hapa waandae bando TikTok
Okay. Yeah. Okay.
Right.
Jumapili tutakuwa na mahubiri yetu na Mungu awabariki.
Yes.
Hatuchague dini hata wa nani hawa wa maneno wa neno wa mirado wa nani Waislamu wote wa online wapate neno.
Okay. Yes. Right. Okay.
Na kama kuna Muislamu mwingine ambaye ana vingine atakuwa ni mbishi wa Bible na nini haje tukutanishwe hivi tujadili Biblia na Qur'an.
Asante. Yeah. Okay. Unamkaribisha. Okay. Right.
Yeah.
Asante sana kwa muda wako mtumishi Majaliwa, lakini pia nikushukuru hapa alikuwa nasi mwanzo mwisho behind the camera, bonge la hashtag. Huyo ni 911 Mshambenga. Lakini kwenye masuala ya Jumapili sijui kama atachange jina au vipi. Yes, mimi naitwa Mwanamboka_255.
Yeah.
Unaweza kanifollow kupitia page yangu ya Instagram kupitia jina hilo hilo, lakini pia unaweza kafollow ofisi yetu Alobo Vibes TV kupitia Instagram, Facebook, Twitter, bila kuisahau TikTok.
TikTok.
Kote huko tunatumia jina moja, Alobo Vibe TV. Tunapenda sana. Bye bye.
Okay.